Okay, tuko na moja kati ya watumishi wa Mungu ambao watakuwepo au wapo kwenye list ya watumishi ambao watahudumu kwenye ibada ya Mungu Naishi ambayo inafanyika hapa Dodoma Chamwino, ambayo inaongozwa na praise team ya FPCT Dodoma Chamwino. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Amina. Kwa majina yako, kwa ambao hawakufahamu basi wapate bahati ya kukufahamu leo kupitia Pazia TV.
Ya, mimi naitwa David Bikulako, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kusifu na ibada. Yeah, so far hayo ni
Specifically located in Dodoma.
Yeah, sure, niko Dodoma hapa. Tunamshukuru Bwana kwa neema hiyo. Yeah, tunamtumikia Kristo.
Wewe umekuwa ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wapo kwenye listi ya waimbaji au wahubiri kwa njia ya waimbaji ambao watahudumu kwenye ibada ya Mungu Naishi. What an honor. Siku ya kwanza kabisa kati unapata taarifa kwamba utakuwepo kwenye hii ibada, how does it feel? Ulijisikiaje?
Niliona ni nafasi ya kipekee kwa sababu Mungu anapotoa nafasi ya kutumika ni lazima ukubali kufanya hivyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ila pia ninaushukuru uongozi kwa kuona kwamba Bwana ametoa hiyo nafasi ya kutumika na watumishi hao wa Heart of Praise kwenye ibada iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo ninafurahi na ninashukuru sana kwa Mungu.
Kwa tujiandae siku hiyo moto utawaka.
Ya, kwa kweli tunategemea kuona nguvu za Mungu zikihudumia watu wake. As long as tumekuja kumfanyia Mungu ibada, yani tunategemea kuona nguvu za Mungu kwa namna ya kipekee. Wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali watafunguliwa, maana Roho wa Bwana atakuwepo kuwahudumia mwenyewe.
Amina. Tunaona kwenye matangazo ya ibada nyingi za namna hii za kusifu na kuabudu, hizi live recording concert ambazo zinafanyika huko kwenye maeneo ya wazi au hata kanisani, mara nyingi wanaokuwa wanapata bahati ya kuhudhuria au mara nyingi ambao wanajitokeza kuhudhuria ibada hizi wanakuwa ni vijana. Baba zetu, mama zetu wanakuwa kidogo wako nyuma, sio kwamba wanakuwa hawahudhurii, ila sio kwa wengi kama vijana. Nini ambacho kinatokea hapa katikati? Ni kwamba kuna mgawanyiko, kwamba haya matamasha au ibada za namna hii sio specifically kwa baba zetu na mama zetu, au nini kinakuwa kinatokea hapo katikati?
Yaani ninatamani watu wafahamu kwamba hizi ibada ni kwa ajili ya kila mmoja, haijalishi age, watoto, vijana, watu wazima, wazee, mababu na mabibi, as long as tunamsifu na kumwabudu Mungu, yani ni lazima kila mmoja ajiengage kwenye hiyo ibada. Kwa hiyo ni wito wangu kwa kila mmoja anayetutazama kuhakikisha kwamba tarehe hiyo 25 pale Chinangali Park kila mmoja aje ili tumsifu na kumwabudu Mungu wetu kwa pamoja.